Kuhusu seeing yourself properly, wewe kujiona vizuri, na tukaongea kuhusu self identity, na last week tukaguzia kuhusu watu mara tatu.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Mtu wa kwanza tulisema ni mtu ambaye yeye ni a non-Christian, na tukaangalia yale mambo ama details ziko na huyu mtu ambaye ni non-Christian na vile ambavyo success huwa inampeleka.
Aha. Aha. Kweli kabisa. Aha.
Tukaongea kuhusu mtu huyu wa pili ambaye alikuwa a carnal person.
Aha. Aha.
Huyo mtu anabebwa sana na mambo ya ulimwengu, yale mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu ya huyo ni a carnal Christian.
Aha. Kweli.
Na tukasema 80% of those people ambao wako carnal ndio wako ndani ya makanisa yetu.
Aha. Aha. Wow.
Then tuko na mtu ambaye ni watatu, tukamuita a spirit filled person.
Aha. Aha.
Naye huyo anaangalianga sasa, huyo anakuanga more engaged na mambo ya kiungu, na yeye anakuanga successful haraka kuliko hawa wengine, kwa sababu ako na the divine enablement ya kiungu.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Kuna zile nguvu za kiungu ambazo huwa zinamusababisha awe successful haraka, maana ako connected to the creator, ako connected na yule ambaye alimuumba.
Aha. Okay. Aha.
So katika hii hali ambayo ni ya kujiona vizuri, unajichunguza sasa, uko katika ile category ya watu watatu.
Aha. Aha.
Sasa wewe uko wapi? Are you just a carnal Christian?
Aha.
Are you an un-Christian?
Aha.
Are you a spirit-filled Christian? So sasa kulingana na ile avenue ya hao watu watatu inategemea sasa hiyo pathway vile ataishika haraka.
Aha. Aha.
Na tukasema huyu ambaye ni watatu, the spirit-filled person, ako na ile haraka ama ako na ile divine enablement ya kuwa successful haraka, kwa sababu anapitia ile njia ambayo Mungu yeye mwenyewe atamuonyesha.
Aha. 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 Okay.
Sasa leo katika hiyo bado part 1 tutaangalia yale mambo ambayo yako katika hawa watu kulingana na their needs.
Aha. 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 Aha.
Maana kila mwanadamu ako na needs.
Aha.
Kila mwanadamu ako na yale mambo ambayo tunaitanga inampeleka katika kusatisfy maisha yake.
Yes. Aha.
So katika hii siku kuna mambo ambayo tutakayoangalia, na hata pia tutaona another true declaration, truth declaration.
Aha. Oh. Aha. Aha.
Kuna ukweli wa kudeclare wewe kama mwanadamu, na hiyo ndio huwa ninaanza nayo.
Kweli. Aha.
Sasa leo kwa hiyo part ambayo ni ya kujiona vizuri, kuna truth declaration number 2 ambayo nitapeana.
Aha. Aha. Aha.
Inasema ya kwamba God has a good plan for my life.
Kabisa. Aha.
Mungu ako na mpango mzuri kuhusu maisha yangu.
Kabisa.
Na hiyo ndio tutali foundation inayo.
Leo.
Yes, tutasoma tu mstari at least mmoja ili tuli foundation, ili kisha sasa tuingie katika to the real information ambayo niko nayo.
Aha. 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 Yes.
Producer wetu atusaidie na Jeremiah 29 verse 11.
Jeremiah 29 verse 11.
Jeremiah 29 verse 11. Mungu siku zote anakuanga na mpango, na haujachelewa kuanza na Mungu, bado hujachelewa.
Kabisa. Ah.
It doesn't matter miaka yako, bado hujachelewa.
Oh. Aha. Aha.
Unaweza anza pahali popote.
Aha.
Unaweza anza ukiwa 10, yes, verse 11.
29 verse 9. Verse 11.
Yeah, Jeremiah.
Mm.
Jeremiah 29 verse 11. Tuanzie tu hapo, tuangalie that truth.
Yes.
Ukimeza hiyo truth ndani yako, kuna mambo ambayo utaanza kufind out in your life.
Aha. Aha.
Yes, Jeremiah 29 verse 11.
Aha.
The Bible says, "For I know the thoughts and plans that I have for you, says the Lord, thoughts and plans for welfare and peace, and not for evil, to give you hope in your final outcome."
Yes.
Hilo ni neno la Mungu.
Aha.
Mungu yeye mwenyewe anasema ya kwamba ako na mpango mzuri.
Kabisa.
Vile alikuumba, vile ulivyo, kando na your personalities, kando na your behavior patterns, the temperament, kando na hiyo mambo ingine yote, God has a good plan.
Aha. Aha. Yes. Aha. Aha.
Mungu ako na mpango mzuri.
Juu ya maisha yako.
Despite your age, despite zile challenges ambazo unapitia katika maisha.
Aha. Aha.
Maana maisha haiwezi kuwa successful bila challenges.
Yes. Aha.
Na out of the challenges, that's when you know yourself.
Aha. Oh.
Challenge ikikuja, inakuelekeza hata kujijua.
Aha.
You see yourself properly. Unaanza kujiona vizuri.
Oh.
How you behave wakati hizo challenges zimekuja.
Aha.
It also gives you a clear perspective who you are.
Aha. Aha.
Na yale mambo ambayo yako ndani yako. So as we see ourselves properly, kuna ile hali ambayo ni ya kujua kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Na tayari ameipanga. Anasema he has a plan, na kando na plan ako na ile mawazo anatuwazia.
Yeah. Oh.
Mungu yeye mwenyewe. Kuna vile anakuwazia kama mwanadamu.
Kweli.
Na hayo mawazo ambayo ni ya Mungu ndio uko supposed kuyatafuta. In fact, the next verse inaelezea vile ambavyo we should seek God.
Yes. Oh.
We should look and search for him ili atupatie those good plans, ili atuelekeze katika those good plans.
Yes.
Unaona? So mwanadamu ameumbwa, na hapo ndipo nitaanzia because there is that potential katika huyu mtu.
Yes.
Na last time niliongea kuhusu self actualization. Kuna vile unajibeba kama mwanadamu, kuna vile wewe unajiweka, na katika kuna the final report ambayo wewe kulingana na vile ambavyo unajiona. Na kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri katika maishani mwetu, basi tutaangalia vile ambavyo kuko na hiyo hali ambayo kila mtu vile aliumbwa akiwa.
Kabisa. Yes.
Na nitamke niseme ya kwamba katika hiyo self actualization kuna your potential. Potential ni nguvu zinakaanga ndani ya mwanadamu. Unaona wengine wameumbwa wanafanya kazi ya udereva vizuri, mwingine ukimpatia kazi ya kujenga anajenga vizuri, mwingine ni kazi ya walimu anafanya kazi ya mwalimu vizuri, mwingine ni daktari anahusika na mwili wa mtu.
Kweli. Kweli.
Each and everybody has a potential. Kila mtu.
Kila mtu.
Hakuna mtu ambaye amezaliwa katika hii dunia na hana potential. Kila mtu, even those little kids, au watoto wadogo wako na potential ndani yao, nguvu ambazo Mungu anaiweka katika maisha yetu na iko ndani. Na unless mtu apatiwe platform,
Yes.
ni vizuri tuelewe hivi ya kwamba each and everybody, kila mtu ako number one, ako na the urge to expand, kupanuka. Kila mtu ako na the urge ama ile maono ya kuexpand.
Kila mtu.
Kila mtu ni vile hajajua ata expand aje.
Oh.
Kila mtu
Lakini ako na maono.
na potential ndani yake ya kufanya jambo, na watu hawafanani. So each and everybody, na nitaiquote kulingana na huyu msomi ambaye anaitwa Carl Rogers pamoja na mwingine ambaye anaitwa A.
Yes.
Maslow, walistate wakasema hivi, each and every human being akona the urge ya kuexpand. Hiyo ni one. Number two, to extend, kupanuka. Na number three, to become mature.
Oh.
Kubecome mature ni ile hali ya kuwa ya kwamba umeimarika, na hiyo kuimarika ndio tunaita hata success, kuimarika.
Kweli.
So kila mtu ndani yake ako na hiyo mwito wa kuexpand kimawazo, kimambo, kulingana na ile vitu ambazo anatarajia.
Yes.
Kila mtu ako na hiyo uwezo wa kuexpand ama hiyo tarajio ya kuexpand, to extend and to become mature.
Kweli kabisa.
Hayo mambo matatu.
Yes.
But unfortunately unakuta ya kwamba watu hawa expand, hawa extend and they are not becoming mature.
Why?
Kwa sababu katika maisha kuna mambo tu ambayo inakuanga tu either in your early childhood, wakati ambapo unalelewa, ama wakati uko katikati in the adolescent stages, ama wakati ambapo ni you are between 35 na kuendelea juu.
Yes.
Tunaziitanga midlife crisis.
Oh.
Midlife crisis. So hawa watoto wadogo wako na mambo yao ambayo inawasababisha wasi expand, wasi extend na wasi become mature. The teenagers, saa hizi tuko na teenagers wengi, hata na wao wako na hiyo haja ya kuexpand, kuextend na kubecome mature. But unfortunately sio wote watafikia hiyo self actualization, sio wote watafikia hiyo maturity, maana kuna mambo ambayo iko katika maishani mwa mwanadamu.
Oh.
Now, wengine ambao wako 35 and above, hao nao wanapatwa na midlife crisis, challenges za kimaisha na zinawazuia wao kuexpand, zinawazuia wao kuextend na zinawazuia pia kubecome mature.
Yes. Oh.
Yes.
Aha.
Na unakuta hata watu wengi hata wanakufia katika hizo midlife crisis.
Aha.
Maana hizo ni zile stages ambazo unakuwa na relationships.
Aha.
That's when maybe unafikiria mambo ya kuoa ama kuolewa, unafikiria mambo ya kupata watoto, saa hizo ndizo unalea.
Kweli. Aha. Aha. Yes.
So those midlife crisis ni nyingi, inawea kwamba zingine zinakusababisha usifike pale kileleni pakuwa self actualized.
Aha. Aha. Aha.
So unajipata uko dormant, auendelei, una mark time tu katika maisha.
Oh. Aha. Aha.
So na katika ile hali nataka sasa tuangalie yale mambo ambayo ni needs, matarajio ya hawa watu katika maishani, ili tujione vizuri.
Aha. Yes. Aha.
Hizo needs nimezidivide into stages, na hizo stages ndizo nataka tuangalie.
Aha. Aha. Aha.
Stage ya kwanza tunaita ni stage ambayo ni ya self esteem needs.
Aha. Self esteem need.
Yes, hizo ni needs ambazo zinahusika na mtu wako wa ndani.
Aha. Oh.
Kuna mtu ambaye anasikia amefinyika, hawezi rise, hawezi amka, hawezi fanya chochote.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo ako na needs ambazo tunaziita self esteem. Mtu wake wa ndani kuna mambo ambayo ilikuja katika maisha yake ikamgonga.
Ndio. Aha.
Nitakupatia for example.
Aha.
Unaona, especially watu ambao wameface mambo ya kifo.
Aha.
Tuseme umekufiwa na a loved one.
Aha.
Tuseme maybe ni a parent amekufa.
Aha.
Na wewe umeingia ile kiwango ya kwamba ulikuwa unajua mama yako ako, ama baba yako ako, unfortunately ikafika ya kwamba amekuacha.
Aha.
Sasa ndani ya maisha yako self esteem yako huwa inagongwa na lile jambo ya kifo.
Aha. Oh.
So unajisikia uko duni, huwezi inuka, wewe sio mtu. Sasa unaanza kujiquestion mambo ambayo inakuaffect.
Aha. Aha.
So emotionally you are drained.
Aha.
Ile kifo inakunyang'anya kuwa na high self esteem.
Aha. Aha.
So this self esteem needs ziko zinahitaji wewe ujijue.
Aha. Aha. Aha.
Kuna wale watu ambao wamegongwa na biashara kuanguka, wengine wamegongwa na vile ambavyo alikuwa na spouse na akamwacha.
Aha. Kweli.
So those needs zisiposhughulikiwa zinakosa wewe kutokuwa successful.
Aha. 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 Oh, aha.
Emotionally unakuwa mtu ambaye ako chini.
Mhm. Aha.
Your self esteem iligongwa na yale mambo inawe ya kwamba unajiona wewe ni duni, hauwezi fanya jambo lolote, ni kama Mungu hakupendi, ni kama watu hawakufahamu.
Aha. Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
So emotionally ndani yako uko na kidonda ndani yako kwa sababu ya yale mambo ambayo ulipitia ya loss, haujapata nafasi ya kuheal.
Aha. Aha. Yes. Aha.
So huyo mtu kabla aingie into the pathway of being successful, lazima kwanza tuingie katika these needs zake, tujaribu kumuinua, tujaribu kupepetea the self esteem yake, tujaribu kuponya moyo wake.
Aha. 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 Kweli.
Unaona, maana maybe ako na huzuni, ako na uchungu, ako na bitterness, hajaweza kujikubali vile mambo ilikuwa.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Those are what we are calling self esteem needs.
Aha.
Na unless zishughulikiwe, huyo mtu hawezi ingia katika the pathway of being successful.
Aha. Aha. Oh.
And 70% of our society wako hivyo.
Aha.
70% wako hivyo.
Wako hivyo. Aha.
Walikumbana na mambo ikawapita kiasi.
Aha. Oh.
So they are suffering from self-esteem needs.
Aha. Aha.
Hawana freedom ya kuexplore ile gifts ambazo ziko ndani yao.
Aha.
Maana ni wagonjwa, they are sick.
Aha. Aha.
They are sick. Ni wagonjwa, upande wa undani ni wagonjwa. Wewe unawaona tu akitembea kwa barabara.
Lakini ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Aha.
Wakijifungia ile room yao ambayo inaitwa the private room, wanalia.
Aha. Oh.
Wanalia, wako na huzuni, hawana mtu wa kuambia haya mambo.
Aha.
Wako very sick inside. Their self-esteem iko chini sana.
Aha. Aha.
Nao hawana hiyo freedom ya kuexplore the gifts and the talents ambazo ziko ndani yao.
Kweli.
Potential iligongwa na hayo mambo ambayo tunaita ni the need ambayo ni ya self esteem.
Aha.
So huyu mtu hata ukijaribu awe successful haiwezekani, because ako na ugonjwa ambao ni emotional hurts.
Aha. Oh.
Yani ndani yake ana bleed, ako na ugonjwa, yani moyo wake hauko in a position ya kuwa successful.
Aha. Yes.
Hawezi rise, hawezi inuka awe successful.
Aha. Oh. Aha. Aha.
Yes, but the society ina muview ya kwamba ako sawa, maana anakula na anakunywa na anatembea kama wale wengine, but ndani yake ana bleed, ako na huzuni, anaumia, na ile maumivu iko na so hauwezi hata wengine wao hata hawaongei.
Hey. Aha. Kweli. Aha. Aha. Iko na ndani. Aha.
So wako na those needs ambazo tunasema ni self esteem needs, na wako katikati yetu.
Kweli. Aha.
Ukiwa na mtu kama huyo, rafiki yetu ambao unatusikiza, huyo mtu anahitaji therapy, huyo mtu anahitaji kusaidiwa kupona na ndani, maana ako na the self esteem needs, na inazuilia yeye kuinuka ili ya kwamba kuingia katika the pathway of a successful person.
Yes. Aha. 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 Kweli. Aha. Aha. Aha.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
So huyo ni mtu number one. The needs ambazo ni za huyu self esteem ziko supposed kushughulikiwa.
Yes. Aha. Aha.
Asiposhughulikiwa kumaanisha hajajiona vizuri. Hata wewe lazima ukubali,
Lazima.
lazima utakubali ya kwamba uko mgonjwa.
Aha.
Yeah, tuko na watu wengi ambao wako na ulcers, wengine hata wako na hiyo hali ambayo ni ya mawazo mengi, wanaingia katika depression.
Kweli.
They are there, wako and they are suffering.
Aha. Aha. Yes.
Hiyo ni need number one.
Mhm.
Na sasa hiyo ina affect yale mambo ambayo ni ya talent na yale mambo ambayo ni ya gifts.
Aha. Aha. Aha.
Hawezi inuka, ako na potential lakini hawezi inuka na hawezi kuwa successful.
Aha. Kweli.
Huyo anahitaji daktari.
Oh.
Tafadhali waletwe tuwasaidie kupona.
Asante sana.
Number two, tuko na the physical or psychological needs.
Aha. Aha.
Huyo ni mtu wa pili sasa.
Aha.
Huyu mtu ambaye ako na the physical and the psychological needs, hizo zinahusikana na huyo mtu lazima awe satisfied na vile ambavyo anakaa.
Aha. Aha.
Tunamaanisha hivi, huyo mtu anahitaji something physical.
Aha. Aha.
Either ni chakula, food, it is a physical need.
Aha. Aha. Aha.
Water, it is a physical need.
Aha. Aha.
Sex is also a physical need.
Aha.
Na niongee hapo kidogo.
Aha.
Watu wengi huwa hawaoni kama sex is a need.
Aha.
It is a physical need.
Oh.
Mwili wako, wale watu ambao wameattain miaka, tuongee kuhusu 25, 26 and above.
Aha. Aha. Aha.
Sex is a need na inahitaji kushughulikiwa.
Oh. Aha.
Unasikia? Kando na kukula, kukunywa, tunapoongea kuhusu food, tunapoongea kuhusu whatever is to be drunk, tunaongea kuhusu hata sex.
Aha. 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 Aha.
It is a need.
Oh.
Yeah, unahitaji kuwa na mpenzi ama mtu ambaye utakayepea moyo wako kwa ajili ya mambo ya upendo, relationships.
Aha. Aha. Aha.
And with this, it's a physical need ambayo iko supposed kutatuliwa.
Mhm. Aha.
Watu wengi sana wako in that position.
Aha.
Na hata wale wetu, wale ambao wanatufuata, wengi wao wako in relationships.
Aha. Aha. Aha.
So if the relationship is not healthy, unajipata uko na a need.
Aha. Aha.
Maybe umepoteza a loved one.
Aha.
Maybe ulikuwa na a spouse akakufa ama akakuacha.
Aha. Aha.
Those people are suffering. They have a physical need and it has to be addressed.
Aha. Aha. Thank you.
Mungu ameumba mwanadamu hivyo.
Aha.
Ako na that need, lazima akule, kuna tumbo ya kuwekwa chakula.
Aha. Kweli.
Lazima akunywe, anasikianga kiu.
Aha. Ni kweli.
Na hata sex, una feel ya kwamba kuna hiyo kiu and it has to be met.
Aha.
So it's also a need ambayo inakuzuilia wewe kujiona vizuri.
Aha. Wow. Aha.
Yes. Na sasa kando na hiyo, kuna hii mambo ambayo ni pahali pa kulala.
Aha. Aha.
You need pahali pa kulala vizuri.
Aha.
You need hiyo hali ambayo ni ya kuwa ya kwamba uko na hiyo matumizi hata ya nyumba.
Aha.
All those are needs.
Oh.
Ili ya kwamba wewe maisha yako uwe successful, lazima zishughulikiwe.
Aha. Aha.
Lazima zishughulikiwe.
Okay.
Yes.
Aha.
Twende kwa number 3 ambayo nimeipatia hiyo hali ambayo ni ya kuna safety ama security.
Mhm. Aha.
Kila mwanadamu ako na hilo need.
Aha. Aha.
You must feel secure, you must have security.
Aha. Aha.
Bado ni part ya need ya wewe kuwa successful.
Aha.
If your needs are not met in the safety part, in the security part, basi hauwezi kuwa na success katika maisha yako.
Yes. Aha. Aha.
So as we continue, nitapeana mfano.
Aha.
Wakati ambapo mtoto amezaliwa, ana need kuwa na a safety position pale ambapo anaitanga nyumbani, ili ya kwamba hata anapoenda shule akirudi lazima ajue our home is secure, hata kuta boma yao imehama.
Aha. Aha. Kweli. Aha. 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 Kabisa.
Wale ambao mnahamisha hamisha watoto, mnawaondoa katika position ya kuwa safe, mnawaondoa katika hii need ya kuwa safety na kuwa na security.
Aha. Aha. Kweli. Aha. Aha.
And also it's a psychological drive, maana mtu huwa ana familia na the surroundings na zile routines ambazo zinafanywa katika the surrounding.
Aha. Aha. Kweli. Aha.
So safety and security, it's also another need.
Aha. Kweli.
So salimia watu wawili watatu kabla sasa tuingie hiyo ambayo ni ya at least ya mwisho.
Aha. Thank you.
Yes.
Aha, naona mamake Jenny na Meya Waziri anasema pamoja tuko sana. Aha, ngona Tabi Wangari arauga following. Mamake Jenny arauga tuko together. Aha, thank you muno mamake Jenny, no korwo no wacererwo, lakini umefika masaa ambayo yanastahili na ni wakati ambao tunaendelea na hiyo story na no nginya tutwarane hamwe nawe mamake Jenny, ndugathenge mitambo-inĩ no tigage gũcereragĩrwo ũguo nĩ tondũ mamwe nĩ makũhĩtũkaga, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũhĩtũkire, no wega nĩ tondũ nĩ wagĩũka ũtegũcererwo, nĩ tũgũtwarana nawe ikinya gwa ikinya o ta ũrĩa njorua itũ ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra. Tũtigĩthiĩ na mbere.
Kabla hatujafika hapo, nataka sasa uniulize maswali kuhusu the three ambazo nimeexplain, maana tunaongea kuhusu potential.
Aha. Aha.
Potential tumesema it is affected na number one, the needs. Hizo needs za huyu mtu. Na nikasema kama hazitashughulikiwa huyu mtu hawezi kuwa successful.
Mahitaji ya huyu mtu kama hayatashughulikiwa.
Hata kuwa successful.
Aha.
Tumeongea kuhusu need number one ambao ni self esteem.
Aha.
Ndani ya moyo wake.
Aha.
Hizo needs za self esteem ndio ainuke, ndio awe potential.
Aha.
Kuna hayo mambo ambayo anahitaji.
Ni nani anafaa kuzishughulikia hizi shughuli zake?
You know, now we have the society.
Aha.
We have our parents.
Aha.
We have those close friends ya hawa watu.
Aha. Aha.
So lazima tucombine mawazo yetu tuwasaidie hawa watu hivi, ili ya kwamba huyu mtu awe successful.
Aha. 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 Aha.
That need ambayo ni ya self esteem, nimesema inazuilia the gifts na the talents ambazo ziko ndani ya huyu mtu.
Aha. Oh. Kwa hivyo akiweza kushughulikiwa gifts zake zita Aha.
Zitainuka. Atainuka.
Akishughulikiwa vizuri, lakini asiposhughulikiwa.
Yes. Ataremain kuwa a dormant person na akufe na gift zake na talent zake.
Aha. Oh.
Yeah.
Aha.
Huyu mtu mwingine tumesema ako na number 2 ya physical or psychological needs.
Aha.
So tumezitaja ni chakula, mavazi, pahali anakaa, choo mzuri, bedroom mzuri ya kulala, hiyo yote bado ni mahitaji.
Aha. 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 Oh.
Na tumeiongezea tukasema there is also the sex part.
Aha.
Anahitaji mwenzake.
Aha.
Maana God created them to be a female and a male.
Yes.
It's also a need.
Kabisa.
Ya tatu tumeitaja ni ya safety, ya security.
Aha. Aha.
Lazima wewe ndio tukutaje wewe ni mtu successful, lazima uwe safe.
Aha. Aha.
Nikapeana example na huyu mtoto lazima akienda shule akirudi nyumbani ahakikishe ya kwamba ako in a familiar place, pahali ni secure.
Aha. Kweli.
Hata kuta nyumba yao ilihama ama bomani mwao alihama.
Aha. Aha.
So huyo mtu ambaye ni successful lazima tushughulikie haya mambo matatu ambayo nimeitaja.
Aha. Aha. Aha.
As we continue to the next one ambayo iko na upana kiasi, ambayo ni ya mwisho, ndio imebeba uzito zaidi kando na haya mambo matatu.
Aha. Aha. Oh. Aha.
Tuko na namba ambayo ni ya 4.
Aha.
Tuongee kuhusu love and belonging.
Love and belonging.
Yes, upendo na kuwa mimi kuna sehemu yangu ndani ya familia.
Aha. Aha. Hebu tuelezee hapo vizuri.
Nitaelezea.
Aha.
Love ni ile upendo Ambao tunahusiana nayo. Si nimeongea kuhusu relationships?
Ehe.
Wakati ambapo mtu anakuanga successful, lazima kuna pahali where you belong. Where do you belong? Wewe ni wa nani?
Ehe.
Wewe unajisikianga, kuna ile hali ya where do I belong?
Ehe.
Nikupatie mfano.
Ehe.
Nowadays kuna watoto ambao tunazaa outside wedlock.
Ehe.
Huyo mtu hana baba, hata mama saa zingine anafikanga wakati anamtupa.
Ehe.
Hana ile belonging, mimi ni wa nani?
Oh. Aha, aha.
Identity yangu iko wapi?
Aha.
And in our society, society yetu haikubali hawa watoto ambao wanazaliwa outside wedlock.
Aha. Aha.
Na unajipata wengi wameingia, wengi tumewapata.
Aha.
Ndio.
Oh.
Tumewapata.
Aha.
Maybe wewe umezaliwa na single mother.
Kweli?
Hata hujui wewe ukiwa mbegu ulikuwa umetoka wapi.
Aha. Sijui.
So uko na identity crisis.
Aha.
Haujijui ulitoka wapi ama baba yako alikuwa nani.
Aha. Aha.
Naye baba yako alikutupa kwa sababu hataki kuwa identified na wewe.
Aha.
So unaingia pahali ambapo ni pa rejection.
Aha.
So you don't have love, hata society haikupendi.
Aha. Aha.
On top of that, you don't have the belonging. Hauna pahali ambapo una hang in your, exactly.
Aha. Unaweza jishikilia. Aha.
So that's also another need ambao lazima ishughulikiwe.
Na sasa itashughulikiwa na nani hii?
You know now, lazima tuambie hawa watu wa society yetu, hata ukizaa mtoto, hata kama baba yake hampendi ama hamtaki, number one, usifanye abortion.
Aha. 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 Aha.
Wewe zaa, tukubali kuzaa.
Kweli?
Number two, ukituletea huyo mtoto lazima umpatie a belonging.
Aha. Aha. Aha.
Hawa watu wa kwenyu lazima uwa convince ya kwamba wakupatie a belonging.
Aha. Aha.
Na if you lack that belonging, tafadhali tafuta njia ambayo ni ya kumeet this need, ambayo ni ya love and belonging.
Oh. Aha.
It's a great need ambayo imesababisha hata society yetu
Aha.
kuna shida kubwa sana.
Aha.
Na kwa hivyo nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimekutana na watu wa aina nyingi, watu ambao hawana love na hawana belonging.
Yes. Aha. Aha.
Hata watu wao wamewakataa, hata pahali ambapo wanaweza jishikilia hakuna.
Aha. Oh.
It's a very great need. Yes, na ndio maana nimesema sasa hii ndio pana tunaweza ipapanua kidogo, maana iko na foundational issues.
Aha. Aha. Aha.
Pale zamani wakati ambapo tulianza kuongea kuhusu mwanadamu kuwa successful, tulisema msingi wako ndio unakuwezesha kuinuka ndio uwe successful.
Aha. Eh. Aha. Msingi.
Msingi.
Aha.
Na tukasema kila nyumba, hata nyumba ikipaa juu kiasi gani, kama haina msingi bado itaboromoka.
Yes. Aha.
Bado itaboromoka.
Kwa hivyo msingi ndio wa maana sana.
Yes.
Aha.
Na these are the virtues zinakuanga katika msingi.
Aha.
Love and belonging.
Aha.
Upendo na ile ambao yani kuhusikana ya kwamba wewe mwenyewe uko na pahali unaweza jishikilia.
Aha. Aha. Oh.
In families mambo yamegeuka, si yale ya zamani.
Aha. Uh-uh.
Mimi zamani nilikuwa ninaona hata hawa Wakikuyu walikuwa wanasema mwana mũciare ndateagwo.
Eh.
Mtoto akizaliwa huwa hatupwi. Siku hizi kuna ile hali ambayo ni ya kutupa na kuachilia.
Kweli. Aha. Oh.
Yeah. We have got teenage people.
Aha.
Na hata wengine wanaingia katika midlife crisis.
Aha.
Hawana watu wao na hawana pa kubelong.
Aha.
And it's a great need.
Aha. Aha.
A great need. A great need.
Wanakosa utu ndani yao. Aha.
Wanakosa ile watu ambao ni wa kuwaridhishia ile hali ya belonging.
Oh.
Wanakosa watu ambao ni wa kuwapatia hata upendo.
Aha.
So they become even more worse.
Aha.
So in a society unajipata ya kwamba hata kuna shida kubwa sana ambayo imeingia.
Aha.
Tunajipata ya kwamba tuko na wezi katika society yetu, tuko na watu ambao wanavuta bangi, wengine wanarewa kupita kiasi.
Aha. Aha. Aha.
Huyo mtu ameenda kutafuta comfort huko nje, maana hakuna mtu ambaye anampenda, hakuna mtu wa kumpatia ushauri, hakuna mtu wa kumwambia tukifika hapa tunaendanga hivi, mentors hakuna.
Oh. Kweli. Kweli. Aha. Oh. Aha.
So they are lacking love and that belonging.
Aha.
Na niseme hivi, kuna ile acceptance ya society.
Aha.
Na niseme hivi kwa ajili ya society yetu, tafadhali tukubali hata hawa watu ambao wako rejected.
Aha.
Tuwakubali tu.
Wakubali tu.
Aha.
Maana huyu mtu na amezaliwa na ako na uhai, mnataka aende haraka kaburini kwa nini?
Aha.
Mnataka aende kaburini kwa nini haraka hivi?
Aha.
Kwa sababu if you don't accept that person, ndio maana unawakuta wengi wanakunywa pombe, wengine wanajiua, wengine hata hawakui responsible simply because hakuna nafasi yao ndani ya society.
Aha. Aha. Oh, hakuna wa kuwashughulikia.
Hakuna, hakuna.
Aha. Hakuna mahali wataipeleka mahitaji yao. Aha.
Hawana, hawana.
Eh.
And with that they become bitter
Aha. Oh.
ndani ya mioyo yao.
Aha.
They become people who are bitter.
Aha.
Wako na uchungu. Na sasa wanaachilia resentment zao kwa society.
Aha.
Unakuta huyo mtu ameingia kwa boma yako ameiba.
Oh.
Amekuja ameiba chakula, amekuja ameiba ile kitu ambayo ni itamsaidia.
Aha. Aha.
Kwa sababu hamshughulikii hawa watu. Na hata mkiwashughulikia hamwakubali kuwa part of the society.
Aha. Oh.
So kuna hiyo challenge ya hii need.
Aha.
Ndio maana nimesema hii watu wengi wako affected tunayo.
Aha.
They are really affected.
Aha.
Yes.
Okay.
Yeah. So, na kwa sababu they are emotionally damaged, ndani yao wako emotionally damaged na hawana pahali pa kuenda na hawana pahali ambapo wanaweza jishikilia.
Aha. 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 Aha.
Hao watu ndio nakuta wanafanya vituko na sarakasi, wanaiba, wanaua, hata wanaenda mpaka jela.
Aha.
Huyo mtu anasema wacha niende nikakule chakula ya serikali.
Kwa hivyo
Na kwa sababu hauwezi mpeleka tu hivyo, atafanya tu kikitu.
aha. Kitendo.
Kitendo.
Aha.
Ndio sasa mumupeleke hiyo jela.
Aha. Kwa hivyo wengi wengi ambao wanafanya hayo maneno sio kupenda kwao.
They are emotionally damaged ndani.
Aha. Aha. Oh.
Na hawana hii love na hii belonging. Hawana pahali hata wa kujishikilia.
Kwa hivyo ukichunguza ground yao sio mzuri.
They have those issues ambazo ni za foundational.
Aha. Okay.
Na sasa our society nayo imekuwa ni ingine.
Aha. Aha.
Kama hauna kitu, watu hawakukubali. Hata uombe mtu kitu ya kukula, hawezi kukupatia.
Aha. Oh. Ah.
Sasa na wao wanaingia pahali pengine. Sasa hapo nimesema pa bitterness, emotional hurting.
Aha. Aha.
So they react. Anasema nitaua ili niende jela afadhali, kwa sababu huku nimekosa chakula ya kukula na sina pahali pa kukaa, niende nikakae kwa serikali na niende nipate mavazi ile ya serikali na nitakula chakula ya serikali.
Oh. Aha. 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 Kweli? Yaani hana lingine la kufanya.
Hana.
Eh?
And so ana react towards that.
Aha. Aha.
So nataka kusema hivi, tuko na orphans, tuko na widows, tuko na the separated people, tuko na the divorced people.
Aha. Yes. Aha.
They are really suffering tukifika na hii mambo.
Aha.
Hao watu mtu asipojiona vizuri hauwezi kuwa successful.
Yes. Aha.
Na sisi kama society na watu ambao ni viongozi, tukubali tu ya kwamba hawa watu wanahitaji kusaidiwa.
Aha.
They have these needs.
Aha. Kweli.
They have them.
Aha.
Na huyu mtu hawezi kuwa successful unless ashughulikiwe these needs.
Aha. Aha.
Hawezi kuwa successful. Kuna watu ambao hata hawana chakula ya kukula.
Lazima ashughulikiwe. Aha.
They are there. Hawana mavazi ya kuvaa.
Ah ah.
They are there.
Aha.
Hawana ile position ya hata nyumba wanafukuzwa.
Aha.
Yeah, wanafungiwa hata nyumba.
Ah.
Yes. Kwa sababu these needs are there.
Aha.
Mwanadamu ameumbwa akiwa na these needs.
Aha.
They are kulingana na vile ambazo nimeziangalia.
Aha.
Kuna those needs ambazo zinahitaji emotional needs, the self-esteem one.
Kweli.
Kuna hizi the psychological one, physically.
Aha. Aha. Aha.
Kuna the safety na security, na kuna hii ambayo ni ya love na pahali ambapo ni pa kubelong.
Aha. Aha.
Sasa hii mambo yote tunapoitambua, tunapoiona vizuri, tusaidie wale wengine na tusijisaidie sisi wenyewe kujiona vizuri.
Aha. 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 Aha.
Na kabla hii mahitaji haijashughulikiwa, hawezi kuwa successful.
Aha. Hauwezi kabisa.
Hawezi, hawezi. Yeah. That's why we need one another.
Inahitajika ishughulikiwe.
Yeah, that's why we need one another.
Aha.
Yes, mimi sijatoshereka.
Ah ah.
Usijione ya kwamba wewe umetoshereka.
Ah ah.
Hata kama uko na physical need, kuna mwingine anahitaji a self-esteem need.
Aha. Kweli.
Kuna mwingine anahitaji a security need.
Aha.
Kuna mwingine ana need hii ya love na belonging need. Iko.
Aha.
So tuko supposed to complement each other ili ya kwamba tukaweze kushikamana pamoja.
Aha. Aha.
Yeah.
Ah, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa hiyo ndio mambo ambayo tuko nayo, na niseme hivi, kando na hizi needs ambazo ziko,
Aha. Okay. Wacha nitambue mamake Jaden vile anasema.
tambua mambo 1 2 3.
But with self love you will be able to handle every situation.
Yes.
Aha.
Hiyo kwanza amehit, because first of all lazima mimi nijipende.
Aha.
Kuna ile tunasemanga self love, lakini pia bado tutahitaji other people's love.
Aha. Oh.
Yes.
Tunahitaji others people love.
Yes, tulisema hii ni you and others.
Aha. Aha.
Because when you see yourself properly, watu wanahitaji kukupenda.
Aha.
Wakati unapendwa unasikianga vizuri.
Sana, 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 sana.
Yeah? Watu wakikupenda ama wakikutambua, you feel good.
Aha. Kabisa.
Self esteem yako inainuka haraka.
Aha.
You know?
Aha.
Hata ukienda pahali watu wa kurecognize, you feel good.
Aha. Kabisa. Hiyo ni kweli.
So hata we need even to strengthen.
Aha.
Kuna siku hizi tunajifomu vikundi, especially nimependa hii ambayo inainuka Kenya, ambayo inaambiwa ni gender based violence team.
Aha. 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 Aha.
Inasaidia wale watu ambao wamepitia through violence.
Aha. Aha.
Kuna watu ambao wanapitia mambo mengi sana.
Aha.
Maybe unaolewa na mtu ama unaoa mtu ambaye ako na need under the love and belonging.
Aha.
Huyo mtu hawezi kusustain ile relationship. And so anakuumiza wewe.
Aha.
Hata mkiwa kwa nyumba anakuchapa, mkiwa kwa nyumba anakuumiza hata emotionally.
Aha. Aha.
So katika Kenya kuna vile ambavyo tunaendelea.
Aha.
Unaona kama ile team ambayo ina deal na gender based violence inasaidia watu wengi sana kuheal ndani ya moyo, because they are suffering from the self esteem needs.
Aha. Oh. Aha.
Mtu akikuchapa ama amekugonga ama amekuumiza physically, you are suffering.
Aha. Aha.
You are suffering.
Aha. Aha.
So the need ambayo uko nayo ni ya self esteem.
Oh.
So hiyo team inashughulikia your self esteem, inakuinua na inakuonyesha wewe ni wa maana, wewe ni wa muhimu.
Aha. Aha. Kweli.
So we should be in a position as a society kudeal na hii mambo, maana iko.
Aha. Aha. Aha.
Iko. People are suffering.
Oh.
People are suffering. And these needs nimekwambia zisiposhughulikiwa, then that's why we are not becoming successful.
Aha. Aha.
Okay, kuna huyu mtu ambao tumesema ya kwamba ako na bitterness ndani ya maisha yake na resentments.
Aha. Aha.
So unajipata ya kwamba huwa anaumiza wale wengine, kuwatusi, kuwaambia mambo mabaya, kuwachapa, kuwagonga, kuwaibia vitu.
Aha. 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 Aha.
Huyo mtu ana react kwa sababu ako na a need ambayo haijashughulikiwa.
Oh, ako na hitaji ambalo hazijashughulikiwa ndani yake.
Halijashughulikiwa.
Aha.
And so wewe akikupata hizi resentments utazipata, maana atakutusi.
Aha. Oh.
Anaweza hata kukugonga.
Aha.
Kumbe ni ile bitterness iko ndani yake haijashughulikiwa.
Yake. Aha. Aha.
You get me?
Yeah.
Hao watu ndio maana tunasema ya kwamba they also need to be talked to.
Aha.
They need mentors ambao watawasaidia kwa ajili ya kuwa successful.
Aha. Aha. Aha.
Yes. We are living in a society where watu wako na vidonda vya moyo.
Kweli. Aha. Aha.
Yes.
Mamake Jane anaendelea kusema, nowadays finding a true friends it's not easy.
Yes. Exactly.
So it's better to be free with people but don't trust anyone as a true friend.
Exactly. Hiyo ni ukweli kabisa.
Huh?
So kuna hayo mambo ambayo yanaendelea katika society na tunakubali, lakini tunatafuta suluhisho kwa ajili ya haya mambo.
Uh-huh. Uh-huh. Oh.
Na kwa sababu masaa yetu imeisha, masaa yetu imesonga, tambua wawili ndio sasa tukae katika ile hali ya kufinalize.
Imesonga. Imeyoyoma kuyoyoma. Mamake Jaden, nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũratwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũracangĩra mũjadara ũyũ na tũkona atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mũno.
Yes.
Arauga self love will make you successful.
Yes.
Hiyo ni kweli kabisa.
It's part of it.
Aha.
Si ukweli kabisa.
Eh?
It's part of it. Niseme hivi, mwanadamu ameumbwa wa kupendeza.
Ehe. Kweli.
Na nimesema in our society tuko na watu wengi ambao wako under the rejection part.
Aha. Aha.
They don't have a need, wako na hii need ambayo tumeisema ya mwisho, ambayo ni ya love na belonging.
Aha. Aha. Aha.
Na sasa kupitia hiyo hali unikubalishe tu my presenter nikaweze kuintroduce hili jambo, maana ni la muhimu sana.
Aha. Kweli. Aha. Aha, introduce, fanya hivyo.
Mimi huwa ninaongea kuhusu a God of restoration.
Aha.
Mungu wa urejesho.
Aha.
Hawa watu ambao hawana love na hawana belonging, they need to be restored back.
Aha. Aha. Oh.
Walipoteza heshima maybe ya baba ama ya mama.
Aha.
Maybe katika ile hali ya kulelewa they are orphans, so they become rejected by the society.
Aha. Aha.
Tuko na the separation ambayo inaendelea.
Aha.
Tuko na divorces ambazo zinaendelea.
Aha.
Hawa watu they have no belonging.
Kweli.
Na the society haijawakubali.
Aha.
Niseme hivi, mimi in the late 2017 Mungu alinipatia a vision ambayo ni ya kujenga a center.
Aha.
Ndio hiyo huo ninasema inaitwa Rehoboth Restoration Center.
Aha.
Hiyo center, it is a godly center ambayo inakuambukiza ule upendo wa kiungu.
Aha.
Wewe ambaye hauna mzazi, wewe ambaye watu wamekukataa, wewe ambaye hauna pahali pa kubelong.
Aha. Aha. Aha.
Na niseme hivi, what we do is this.
Aha.
If at all ni a parent hauna, tunasimama in the gap ya your parent.
Yes. Oh.
Unapokea ile upendo wa mzazi.
Aha.
If at all ni tuseme ni baba ama mama hauna, ile upendo ambaye akikupatia, we offer that.
Aha.
We give you that fatherly love, that motherly love.
Aha.
Na tunasimama na wewe.
Wow. Aha.
On top of that, tuko na part ambayo inaitwa ya Mercy Ministry.
Aha. Mercy Ministry.
Yes, tunashughulikia hawa watu kwa ajili ya hizi needs.
Aha. Aha. Oh.
In fact, Sunday ambayo inakuja, tunashughulikia hawa watu.
Aha.
Tunawapatia ile upendo, tunawapatia ile counseling for free, tunawapatia ile hug, tunawaonyesha they can belong somewhere.
Aha. Aha. Aha.
So those rejected people ambao wanatuangalia, those people ambao wamekosa watu wa kuwapatia belonging, in Rehoboth we do accommodate such people.
Aha. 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 Aha.
Na tuko na hiyo ibada ya Mercy Ministry ambayo itakuwa next Sunday.
Aha. Aha.
Hawa watu tunawapatia these needs ambazo hata kama ni self esteem hauna, yani iko chini, tunajaribu kuinua hiyo self esteem yako.
Aha. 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 Oh.
Na sasa we did that as we finalize, we established that center ikiwa ya kuwashughulikia hawa watu ndio wapone, ndio hata society iwakubali, even those divorcees and those separated ones.
Aha. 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 Kweli. Aha.
Hiyo siku ambayo tuko nayo huwa tunaita ni a day of healing.
Aha.
Tuna heal emotionally, tuna heal physically na mambo yote.
Aha. Aha.
Na kwa ajili ya wale tumekuwa na well-wishers ambao ni wakushikilia ile hali ambayo ni ya kuzuia, ya kutengenezea hawa wengine.
Aha. Aha.
Tuseme huyo mtu hana Christmas.
Aha.
Na wewe umebarikiwa, uko na unga unaweza peana, uko na mchele unaweza peana, kuna mahindi unaweza peana, uko na nguo.
Aha. Aha. Aha.
Si tumesema ni mahitaji?
Ni mahitaji. Aha.
Hata uko na, tuseme wewe Daudi, uko na nguo ambao hauvai na iko kwa nyumba.
Ehe. Aha.
Tunarokota hizo vitu zote by Friday.
Oh, by Friday.
By Friday tunazileta hapo Rehoboth, ili ya kwamba tukete for these needs ambao ya hawa watu, tujaribu kuinua self esteem yao ndio wapone.
Aha. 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 Oh.
Hata kama society, unaona sasa tunafundisha mpaka society kukubali hawa watu.
Aha. Kweli.
Unaona?
Aha.
Because they should not be outside.
Aha.
What they need is only mentorship.
Aha.
Ndio wainuke wakaweze kuwa successful.
Aha. Kweli kabisa.
So nachukua hata hiyo nafasi niwakaribishe watu wetu ambao wako under this.
Aha. Aha.
You are either an orphan, you are a widow, you are separated, you are divorced.
Aha. Aha.
Nobody ambaye amekupatia love and belonging. Uko karibu tena sana pale Rehoboth Restoration Center.
Aha.
Na siku ya Sunday tuko na hiyo ibada yao kwa ajili ya uponyaji huu na free counseling ambayo hatutalipisha
On Sunday. Aha. Kweli. Aha. On Sunday.
on a Sunday afternoon.
Saa ngapi? Aha.
Afternoon, Sunday afternoon.
Aha.
Lakini huwa tunawaambia kwamba wakuja asubuhi tuendelee na ibada, halafu baada ya hiyo tushughulikie hiyo mambo ingine afternoon, ili waponye mioyo na hii mambo ambayo tunaongea wa feel they are accepted na wapate ile upendo ambao ni wa Mungu.
Okay. Aha. Aha. Wow.
Mungu ametutwalizia ili waponye.
Wow.
Na kwa ajili ya wale ambao ni partners wetu, maana bado wanatuangalia huko kwa Facebook.
Aha. Aha. Aha.
Yes, siku ya Friday, by Friday, that is kuanzia leo mpaka Friday, tunakusanya vyote, hata vitu za nyumba tunazikusanya, tunaleta hapo Rehoboth.
Aha. Aha.
Right now tuko na 11 families.
Oh.
Lazima tuwapatie sikukuu.
Aha.
11 families kuwa feed sio kitu kidogo.
Ni kweli.
Tuletewe mali tuwapatie kwa ajili ya kutengeneza huduma, na ili hizi needs zimeshughulikiwa.
Aha. Kweli. Kabisa.
Na sasa nimemaliza.
Thank you.
Yes.
Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ we watwarana hamwe na ithuĩ, nĩtwagũcokeria ngatho mũno Nĩ tondũ nĩwaigua ũrĩa tũrendekana gũikara, nĩwaigua ũrĩa tũrendekana gwĩka, nĩ tondũ njorua itũ nĩ atwĩra haha atĩ mũthenya wa Friday nĩ magakorwo makĩũngania indo cia gũteithia andũ arĩa marabatara gũteithio. We wĩna kĩndũ hau ũguo, ndũgakire nakĩo angĩkorwo wĩna ũteithio fulani ũngĩteithia naguo mũndũ, ndũgetĩkĩre gũkira naguo. Koguo nĩ twakena mũno na njorua itũ ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũhe maũndũ maingĩ marĩa megũtũma tũtuĩke a kuona njĩra ya riumĩrĩro. Na rĩu angĩkorwo nĩ watwarana hamwe na ithuĩ, ndahoya ũrathimwo mũno, nĩ tondũ mamake Jayden nĩ arauga nĩ arathimwo mũno na nĩ akena. Koguo ngakwĩra mamake Jayden ndũgethenge mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ ti kwehera tũrehera mĩtambo-inĩ. Niĩ no ndĩrĩcoka haha ndĩna njorua ĩngĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuma na njorua ĩno ũmũthĩ na ndũkĩmaugĩre ũhoro. Ĩni.
Haya, haya. Wacha tu niwaage kwa sababu ninawapenda sana Na ningependa tuendelee na hii show, ni vile masaa imetupeleka.
Sana.
Na tunashukuru TLTV kwa ajili ya kutupatia hii opportunity.
Kabisa.
Kando na hivyo, nataka kurudia majina yangu.
Rudia tena.
Mimi naitwa Naomi Mburu. Wengine wananiita pastor, wengine reverend.
Kweli.
Wengine wananiita apostle, whoever unaniita ni vizuri.
Yote.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kunifanya kuwa a servant katika ufalme wake. Wale ambao wangetaka kunifuata upande wa Facebook, naitwa Naomi Kagiri.
Naomi Kagiri.
Yes, watafute huko kwa Facebook, Naomi Kagiri.
Kweli.
Yes, WhatsApp iko, Messenger iko, weka ujumbe wako mahali pale na tunaweza wasiliana. Kando na hivyo, wale ambao wangetaka kukuja katika ofisi yangu, niko pahali ambapo panaitwa Nakuru, Ranet Umoja Tu, katika kanisa ambayo inaitwa Rehoboth Restoration Center, Rohim Church. Iko tu hapo Umoja Tu. Ukifika hapo tu uliza Rehoboth ni wapi, kanisa ambayo ni ya Reverend and Pastor Reverend Mburu, mtatupata mahali pale.
Thank you.
Na tunawaalika siku ambayo ni ya Sunday, wageni wetu wote, au singles, au orphans, au ambao wako separated, au wako divorced, wote mkuje katika ibada ya Sunday, maana Mungu anatawala huko, atarejesha maisha yenyu.
Wote. Kweli.
Tuko na Thanksgiving service, mkuje ili ya kwamba tushukuru Mungu pamoja kwa sababu ya.